Baada bwana ya mwanadada Snura Majanga kuweza kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava kuna wale ambao hawajui kabisa kuimba, wanajua tu kubwata, basi mwanadada Lulu Diva ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava ameweza kujibu pigo hilo hapo. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi Basa na ambaye nakuletea mchongo mzima. Mwanadada bwana Snura aliweza kufanya interview na kusema kwamba Tanzania kuna wasanii ambao wanajua tu kubwata, hawajui kuimba. Ndio maana basi wanaendelea kufanya mziki mbaya. Kama mtu anabwata bwana, ni lazima anachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye chuo cha sanaa, kwa sababu kuna vyuo vingi sana vya sanaa ambavyo vitawawezesha wao kuendelea kufanya mziki mzuri, kwa sababu watu wanataka kusikiliza ngoma nzuri, wanalipia, wanaenda kununua ngoma zao na vitu kama hivyo hapo, wanaenda kuangalia shows. So kuna wasanii ambao Tanzania hawafanyi bwana mziki mzuri, wao tu kazi yao ni wanaendelea tu kubwata na kuendelea kufanya vitu ambavyo sivyo. Inabidi wakonge nyoyo za wasikilizaji ili waendelee basi kusupport mziki. Baada ya maneno hayo hapo bwana, mwanadada Lulu Diva aliweza naye kufanyiwa interview, akaulizwa ni unamjua basi mwanadada Snura Majanga, akasema Snura no, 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 mimi simjui, na design kama vile wako na bifu katikati, na akaendelea kusema kwamba kuna wasanii bwana Tanzania wanakuwa design kama vile akili zao kama vile hazija tosheleza hivi, ni kutokana na kwamba mtu anapoingia studio anafanya mziki, anaamua kurekodi na kufanya kila kitu, ni kwamba yeye anajijua kabisa ndani kwake, I mean yeye ndani yake anajua kuimba na ana ile passion ya mziki. So inapofikia mtu anaanza kusema sijui wasanii wa Tanzania hawajui kuimba, sijui wanaropoka na vitu kama hivyo hapo. So ni design kama vile anakuwa anakosea, kwa sababu mtu unakuwa una mashabiki, unakuwa unaenda studio, una record, una shoot video, unafanya shows. Ni kwamba dhahiri watu wamekukubali, ni kwamba dhahiri kabisa wewe unajua kuimba, na ndio maana basi unapata shows, umepata mashabiki na vitu kama hivyo. So kwa wale watu ambao wao wanasema eti kuna baadhi ya wasanii Tanzania hawaimbi wanaropoka, kwa mwanadada Lulu Diva, so akaamua kujibu mapigo na kusema kwamba si kitu kizuri na design kama vile hamfahamu kwa vile tu ambavyo alireact sura yake, lakini pia pindi alivyotajiwa kuhusiana na mwanadada Snura Majanga, alijibu kama vile design hamjui na vitu kama hivyo. So mwanadada Snura Majanga bwana aliweza kuporomosha basi ese na kusema kwamba Tanzania inabidi wasanii wakajifunze kuimba, kutokana basi na wao wanaendelea kufanya mziki ambao si mzuri, ndio maana wanasema kwamba mashabiki kwamba mziki wa Bongo Flava sasa hivi hamna tena, una ladha kama ulivyokuwa zamani, ni kutokana tu na watu hawajitume, hawafanyi kazi nzuri na vitu kama hivyo hapo. So tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, go comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Naitwa Sebastian na mimi nakuletea mchongo mzima. Bye bye.